Mheshimiwa Fatuma, nikirudi kwako. Jubilee ni chama ambacho sasa hivi kinasambaratika polepole kila uchao, kwamba kiongozi wa nchi hii Uhuru Muigai Kenyatta na deputy wake hawaonani macho kwa macho, na tumeshuhudia haya katika masuala ya handshake pamoja na katika uchaguzi ambao ufanyika Kibra. Je, ni saa tukisema kwamba Jubilee ishasambaratika?
Kwa kweli siwezi sema Jubilee kimesambaratika, lakini Jubilee kuna mrengo mbili cha Jubilee. Kuna Jubilee A na kuna Jubilee B. Kuna Jubilee ile inasema president aheshimiwe, president apatiwe muda afanye kazi,
Naam.
president awache legacy mzuri hii nchi, president aunganishe wa Kenya na president alete maendeleo kwa kila sehemu, kila pembe ya nchi.
Naam.
Usiangalie tu mahali umetoka. Kuna ile Jubilee na hiyo ndio Jubilee ndio mimi niko.
Naam.
Kuna ile Jubilee inasema president usitafute marafiki, usiunganishe wa Kenya, usifanye handshake na mtu yoyote, siasa tutaipiga na kila asubuhi, kila usiku tutapiga siasa 2022. Ni mimi, kama si mimi hakuna mwingine. Kuna hizo Jubilee mbili.
Naam. Naam.
Sasa wewe kama Mkenya, sisi sasa tumeona sisi ni viongozi, tumechaguliwa. Mimi nimechaguliwa kutoka Wajir. Watu wangu wanataka maendeleo, wanataka barabara, wanataka maji, wanataka shule, si ndio?
Na ni ajenda ambayo Ruto pia ameisimamia vizuri sana hiyo.
Nani Hapana, hakuna ajenda amesimamia kama hiyo.
Kila mara anafungua miradi, ndio maana akapewa jina la Tangatanga.
Mimi sijaona miradi zinafunguliwa. Miradi zingine ni uongo kabisa. Miradi zingine zinafunguliwa, zimefunguliwa last year na hakuna kitu inaendelea. Ingine hata unafungua na hata hauna budget. Kufunga tu watu macho. Tuonyeshe, watuonyeshe watatangaza miradi gani so far wamefungua na imekuwa successful na tunaiona kwa ground. Hizi za kuwekelea mawe ya kufunga watu macho, ya kujifanya kufanya kazi, hiyo hakuna. Na saa hii president mwenyewe hizo kazi zote za miradi zote ameileta under Fred Matiang'i CS.
Kabla handshake. Naam.
Ndio umeona amefanywa super CS.
Naam. Naam.
Kuna ile sasa coordination team, kuna presidential delivery unit, kuna hiyo team ya kuhakikisha president agenda na president program zote zimekuwa delivered na president anakuwa briefed every Tuesday.
Naam.
Kuna pia baraza la waziri wanakaanga kila Wednesday.
Naam.
Wanakaa. Wakikaa sasa inakuwa chaired na CS Fred Matiang'i. Hiyo ndo sasa iko na mamlaka ya ku oversee, kuangalia ma project zote. Hizi zingine tu ni PR tu wanacheza.
Naam.
Hiyo kuna jambo alisema na nilisema Kibra haikukuwa about kura. Raila hahitaji watu. Raila hahitaji mtu kukuja kumwombea kura. Hiyo mambo uliona mama gavana walikuja na watu wakieleweke walienda huko, ilikuwa about BBI. Ilikuwa about kuunganisha Wakenya handshake.
So wale viongozi
Maanake watu wanaipinga, umeona watu kila weekend kwa marallies, kwa funerals umeona wabunge wakichapa BBI wakisema watu hatutaki BBI na hata hawajui BBI inaleta nini.
na nyinyi wenyewe ambao mnaiunga mkono mshaiona labda? Na sasa mbona mnaunga mkono kitu hamjaona?
Hatujaiona, lakini ile kitu tunaiunga mkono kwa sababu gani? Sisi tunaiunga first mkono handshake. Ile salamu.
Naam.
Kwa sababu wewe unajua kama nchi mahali tulitoka na mahali tulikuwa, na sasa hivi wewe mwenyewe unaona vile tai tunafurahisha na ile amani na vile tunafaidika na ile amani.
Naam.
BBI kuna ile komiti imekuwa form na president. Hiyo komiti imesema inaangalia jambo 9. Moja wapo iwe hii election, kila saa watu kwa nini wanamwaga damu kama nchi? Kwa nini, ni nini tunaweza fanya tubadilishe? Kwa nini kila siku tunapigania kiti moja na Wakenya wanamwaga damu? Ya pili, mambo ya corruption. Ya tatu, inclusivity, watu wakae pamoja. Kwa nini tunakuwa selfish? Kila saa tunaona president akichaguliwa mahali fulani, hii sehemu zingine hawezi pata faida. Unaona? Walienda kila pembe ya nchi, walienda 47 counties.
Naam.
Mimi kaunti yangu amekuja na nimetoa maoni. Sasa ile maoni watu wote, kila mjumbe, hata kwa deputy president wenyewe walienda, Uasin Gishu walienda. Hiyo ndo sasa tunataka tuambiwe ni nini Wakenya wamesema. BBI ni hiyo.
Ambao mnangojea.
Ni hiyo tu. Hakuna kitu tunaletewa mpya. Wakenya wamesema nini? Wakenya wamesema tutaendelea vipi? Tutabadilisha nchi vipi? Alafu recommendation sasa ile committee ni nini wanaonaje? Sasa sisi kama viongozi tutakuwa sasa na muda, tutakuwa na nafasi kusoma kama tunaona Ni mzuri sawa, kama tunaona kuna jambo kidogo tuseme, tukae turekebishe hii, turekebishe hii, tufanye hivi.
Kwa hivyo kwa ufupi unasema,
Kuna hiyo nafasi tutapatiwa.
naam, kwa ufupi unasema kwamba Deputy President William Ruto anadanganya Wakenya wakati ambapo anaenda kufanya miradi yake, huo ni kudanganya Wakenya, anadanganya Wakenya.
Na anadanganya Wakenya.
Ukisema kwamba
Hakuna kitu mradi anaenda kufungua. Hakuna. Sasa hivi anazifungua zile za ma MPs, zile za CDF. Ndio sasa anaenda kuzifungua. Hakuna. Sasa hii nchi hata hakuna pesa. Wewe mwenyewe unajua. Juzi tulikuwa tunapitisha ile regulations ya kuruhusu nchi kuweza kuomba kiwanzo
kuongeza kiwango cha mkopo.
cha mkopo 9 trillion. Si uliona?
Naam.
Umeona kuna maproject mingi zimekuwa installed kwa sababu hamna pesa, si ndio?
Unajua sasa
Sasa yeye mwenyewe anajua hakuna, uongo tu mtupu.
mheshimiwa, unajua ukiongea hivi yule Mkenya wa kawaida ambaye anatusikiza anajua kwamba wewe ni mwana Jubilee. Lakini ukisema kwamba Deputy President anadanganya na unasema na azma kama hiyo, huu Mkenya wa kawaida mnamwacha wapi kama wanasiasa? Kwa sababu ni jambo la uchungu.
Wa Kenya.
Unaelewa kwamba wamechagua viongozi, mmepiga kampeni moja kama Jubilee, lakini kabla handshake ilikuwa mnamsifu sana Deputy President. Lakini sasa hivi handshake ni kama inawatenganisha na BBI pia inaonekana itakuja kuwatenganisha zaidi.
Sisi bado kwanza mimi namheshimu kama deputy party leader wangu, kama deputy president wa Kenya. Namheshimu sana.
Naam.
Lakini ile jambo mimi siwezi kubali na kukaa na kuangalia watu wanadanganywa ni ukweli. Tuko na president mmoja, Uhuru Muigai Kenyatta. Wewe unataka kushindana na president, unataka kwenda kwake kila siku. Jana wewe, hii gazeti tu inasema nini? Murang'a. Nini ilifanyika Murang'a jana?
Waliahirisha.
Aibu sana. Haifai kukua hivyo. Yaani hiyo ni kuonyeshana kwamba mimi ndo ninataka kukuonyesha, nitakufunza. Vile alienda Kibra alikuwa anataka kumuonyesha Raila, ndo anaenda huko. Mimi hatutaki hivyo. Sisi tunataka president, hakuna 5 years haina maana kushinda ingine. Wacha tu, kwa nini tusimpatie Uhuru hii miaka 5 yake atuendeshe vizuri na tumpatie nafasi aunganishe Wakenya? Kwa nini tunamuandamine? Tunataka hata huko kwa bedroom yake huko nyumbani unataka kumuonyesha kwamba wewe ndo una umaarufu kushinda yeye. Kwa nini kama ni kazi projects, kwa nini president mwenyewe asiende kufungua? Yeye anafunguanga president projects, si ndio? Lakini wewe umepatiwa nafasi, umeaminiwa, wewe sasa ni amekupatia ile nafasi sana, wewe mdogo wangu fanya kazi. Lakini wewe ulitumia ile nafasi kumwandamine na kugonganisha wale watu wake against the president. Ndio hata unaona wabunge wa president kutoka Mount Kenya, kuna wale wanasema hatutaki salamu, hatutaki BBI, na hiyo ndio president anataka.
Naam. Nikija kwako Dennis.